Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, hatua ya Frederick Sumaye aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani kuangushwa kwenye uchaguzi wa kanda hiyo imemshtua Profesa Abdalla Safari, makamu mwenyekiti wa chama hicho. Wakati mvumo wa mizengwe kutumika kuangushwa Sumaye ukishika kasi, ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imeonya kwamba kuna hatari ya viongozi wa juu kutotambuliwa na ofisi hiyo iwapo itajiridhisha kanuni za uchaguzi huo zimebakwa. Uchaguzi wa ndani wa chama hicho katika ngazi mbalimbali unaoendelea nchini, ambapo tamati ya uchaguzi huo inatarajiwa kuwa tarehe 18 Disemba 2019 pale viongozi wakuu wa chama hicho watakapopatikana. Profesa Safari anazungumza na anaonyesha kushangazwa baada ya Sumaye kuangushwa kwenye uchaguzi huo uliofanyika tarehe 28 Novemba 2019. Ninavyomjua Sumaye na jinsi alivyo lulu kwenye chama hiki, Chadema kimepoteza lulu kwenye kanda hiyo. Sumaye ni muungwana, mwadilifu na mwenye uwezo mkubwa kwenye uongozi. Na watahadharisha Chadema pia na waonya kwamba wanachezea lulu. Naona wanazungumzia demokrasia, lakini nashangaa kwa nini hawajui watu wenye weledi, uwezo mkubwa na mawazo chanya katika kuongoza. Sielewi kwa nini hii haionekani ndani ya chama, anasema Profesa Safari. Profesa Safari ambaye ni mwanasheria mkongwe anasema anatarajia kuendelea na maisha yake baada ya kukabidhi nafasi yake ya umakamu mwenyekiti wa chama hicho kwa viongozi wajao. Sasa Sisti Nyahoza, naibu msajili katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini, ametahadharisha Chadema kuzingatia kanuni za uchaguzi. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini, Nyahoza kwa niaba ya msajili wa vyama hivyo vya siasa anasema ofisi yake haitaona tabu kutotambua viongozi watakaochaguliwa pale inapojiridhisha kama mbinu hasi zilitumika. Tarehe 18 Novemba 2019 chama hicho pamoja na mambo mengine kinatarajiwa kupata viongozi wake wakuu akiwemo mwenyekiti wa taifa. Hata hivyo, unapofika katika kuwania uwenyekiti wa chama hicho mwaka 2004, demokrasia huyumba na kumfanya Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti. Waliwahi kujitokeza kuchuana na Mbowe akiwemo Chacha Wange na Zitto Kabwe, waliishia njiani. Kwenye kinyang'anyiro hicho cha sasa, Mbowe atavana na Sumaye, pia Cecily Mwambe, mbunge wa Ndanda. Katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa siku 5 mfululizo kuanzia leo itaanza kusikiliza kesi ya uchochezi namba 112 mkwaju 2018 inayowakabili viongozi 9 wa Chadema akiwemo Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama hicho taifa. Mshtakiwa wa kwanza Mbowe anamaliza kujitetea Ijumaa ya tarehe 29 Novemba, alimaliza kujitetea Ijumaa ya tarehe 29 Novemba. Mshtakiwa namba 2 ambaye ni mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ameanza kujitetea siku hiyo hiyo na kuongozwa na wakili wa utetezi Peter Kibatala. Mbali na Mbowe, Msigwa, washtakiwa wengine ni Salim Mwalimu, naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar, John Mnyika, naibu katibu mkuu Bara, na Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa Chadema Taifa. Wengine ni Esther Bulaya, mbunge wa Bunda mjini, Esther Matiko, mbunge wa Tarime mjini, John Heche, mbunge wa Tarime vijijini, Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Shauri hilo linaendelea kusikilizwa leo hadi tarehe 6 Disemba mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Safu ya mawakili wa serikali huongozwa na wakili wa serikali mkuu Faraji Nchimbi, Joseph Pande, wakili wa serikali mwandamizi wa Nkio Simon na wakili wa serikali Salim Msemo. Safu ya utetezi huongozwa na Profesa Abdalla Safari Kibatala wakisaidiwa na Jeremia Mtobesya. Viongozi hao wa chama hicho cha upinzani wanakabiliwa na mashtaka 13 wanadaiwa kutetenda tarehe 16 Februari Kinondoni jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni mwaka 2018. Wanadaiwa kufanya maandamano na kukusanyika kinyume cha sheria yaliyosababisha uoga na hofu kwa wakazi wa Kinondoni na pia kusababisha kifo cha mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Aquilina Akwilini. Usisahau kudownload application ya Gilly Bonny Online TV pale Play Store, kadhalika kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.